Leo tueleze kidogo kuhusu Lactophenol Cotton Blue Stain au tunasema aina ya rangi maalum ambazo zinatumika maabara ya microbiolojia na histopatholojia ambayo tunaita Lactophenol Cotton Blue Stain. Tunaposema stain ni kama rangi maalum ambazo zinatumika kwa ajili ya kusaidia kuweza kuexamine na kuona vizuri kwenye microscope na kupata sifa mbalimbali za viumbe kutokana na aina yake. Kwa hiyo stain nyingi huwa zina target sana muundo wa cell wall, ule ukuta wa seli za vimelea wale umetengenezwaje. Kwa hiyo kama Lactophenol Cotton Blue Stain, tukija in particular, hii ni stain maalum ambayo imedesainiwa kwa ajili ya kufanya examination na microscopy ya fungus, ambao fungi tunaongelea wakina molds, bado tunaongelea yeast cells. Lakini in general Lactophenol Cotton Blue Stain ni histological stain. Ni histological stain kwa sababu inatumika pia kwenye histology, lakini pia ni mycological stain kwa sababu inatumika kwenye idara ya mycology ambayo idara ya fungal ambayo tuna deal with the analysis of fungi. Kwa hiyo kwa target kubwa ambayo tunaangalia leo, tutaangalia Lactophenol Cotton Blue Stain inavyotumika kwa ajili ya examination ya fungus kwenye idara ya microbiology. Lactophenol Cotton Blue Stain ni stain aina gani? Ni stain fulani ambayo ina component mbalimbali kutokana na kazi yake ambayo imetarget. Ni stain ambayo sehemu yake kubwa ina target cell wall ya fungus. Cell wall of fungal, tunasema fungal ni eukaryotic organism. Eukaryotic maana yake wanakuwa na true nuclear. Wana nuclear ambayo is distinct, inaonekana, iko localized, lakini at the same time ni saprophytic ambao wana feed on dead organic matters. Kwa lazima kwanza waozeshe sehemu ili waweze kupata nutrient. At the same time kwenye cellular structure, jinsi walivyotengenezeka fungal, wana cell wall ambayo imetengenezwa na component ya polysaccharide ambayo tunaita ni chitin au tunaita chitin. Kwa hiyo chitin na some components of cellulose. Kwa hiyo tukiwa tuna stain na hii Lactophenol Cotton Blue Stain solution, huwa ina target hiyo part ya cell wall ambayo ya chitin, na ina stain na impart color rangi yake kwenye ile part ya hiyo cell wall, na baadaye tunaweza tukaona obvious structure zake. Basicity katika identification ya fungal ina depend sana kwenye morphological appearance, jinsi itakavyoonekana kuanzia kwenye hyphae zake zile kamba kamba ambazo ndio mizizi na mwili, lakini pia at the same time conidia ambayo ni ile reproductive part ambayo tunasema ni kama amesporulate, ametengeneza spores ambayo ni reproductive part zile, lakini pia kuna conidiophores ambazo conidiophores ni ule mrija ambao unashikiza zile spores au unaita ni conidia. So examination, muonekano wa hizi conidia, conidiophores na hyphae kwa ujumla ndio unatupa a true identity of fungal. Kwa hiyo hatuwezi tukaziona hizo feature vizuri bila kuzi impart color, kuzi stain ambayo kwa kutumia stain maalum ambayo tunaita Lactophenol Cotton Blue Stain. Kwa hiyo kwa leo tutajaribu kuangalia Lactophenol Cotton Blue Stain ambayo ya kampuni ya BD ambayo imetengenezwa na component kadhaa, lakini basic component za Lactophenol Cotton Blue ni tatu, ambayo tunakuwa na phenol, alafu tunakuwa na lactic acid na tunakuwa na lactophenol yenyewe sasa component ambayo lactophenol blue. Kwa hiyo tukija hapo kwenye ya kwanza ambayo tunaita ni phenol, kazi yake ina act kama disinfectant, inaua kila any living thing ambayo iko kwenye surrounding ile. Kwa hiyo inaua kwanza hao fungal ili wasiwe kwenye disturbance, waweze kutulia sehemu moja tunapofanyia examination. Lakini namba mbili tuna lactic acid. Lactic acid kazi yake ni kupreserve the cellular structure au morphological structure ya fungal. Kwa hiyo fungal wanakuwa kwenye morphology yake nzuri. Lakini ya tatu ambayo tunakuwa na lactophenol sasa yenyewe ambayo ni cotton blue. Ile lactophenol cotton blue ni blue in color, lakini pia ni clear. Kwa hiyo hii inatusaidia kwa ajili ya kuimpart sasa ile color kwenye surface hiyo ya cell wall ambayo ni chitin, itakayotusaidia baadaye tukienda kwenye microscope tukifanya examination at times 40 observation objective, basi tuweze kuona hizo feature vizuri na kuweza kutofautisha kati ya kundi moja la fungal na jingine. Kwa hiyo hizi morphological structures za fungal ndio basic katika identification ya fungal. Kwa hiyo fungal kwenye identification tutaangalia kuna part ya macroscopic ambayo tutaangalia kwenye plate watakavyoonekana, lakini kuna part ambayo tutakwenda kuangalia kwenye microscope jinsi wanavyoji express under staining kwenye microscope. Okay, kwa stain hii ambayo inatoka BD na vicomponent kama vitano hivi, lakini basic component ni hizo tatu ambazo nimetaja: phenol, lactic acid na lactophenol cotton blue. Kwa hiyo hii inakuwa na component ya glycerol ambayo inakuwa na kama na asilimia 40 hivi, lakini at the same times pia inakuwa na phenol ambayo inakuwa na 20% ya phenol composition jinsi ilivyotengenezwa, lakini pia na lactic acid 20%, ina cotton blue dye ambayo tunaita ni Poiriers blues ambao Ambayo ni 0.05%, lakini pia kuna maji ambayo water kwa ajili ya kama dilution component kwa ajili ya kusaidia ku dilute na kumix up hizi component. Kwa hiyo hiyo ni kwa brand, lakini basic components ambazo zipo kwenye hii Lactophenol Cotton Blue Stain nikionyesha hapa jinsi inavyoonekana, inakuwa kwenye droppers kama hivi ambayo inakuwa na hivyo vicomponent vitano, lakini with the basic of only three components. Sasa tunataka tuone jinsi tunavyoweza kufanya lactophenol cotton blue stain, ile staining technique. Katika staining technique tunavyofanya, kuna steps, lakini lazima tujue kwamba material gani ambayo tunahitaji. Kuna method ambayo tunaita ni cellulose au cellophane technique ambayo tunatumia ni sellotape, lakini at the same time tuna method ambayo tunaita ni slide culture technique. Kwa hiyo kwa leo tuangalie cellulose au cellophane technique, ambao kwenye cellulose cellophane technique na material yangu hapa ambayo nimeorganize, ambacho kwanza nina applicator sticks hizi hapa ambazo nitakuwa nazitumia, applicator sticks, lakini at the same time nina gloves kwa ajili ya kuprotect as a part of PPE, personal protective equipment. At the same time na hizi dropper zangu za lactophenol cotton blue stain. At the same time na hizi surgical blade ambazo nitakuja nitazitumia, lakini pia nina cover slip ambazo nitakuwa nazitumia. Nina glass slides ambayo ni microscopy glass slides pia ambazo nitazitumia, lakini pia nina hizi clear cello tape ambayo ni cello tape kwa ajili ya hiyo procedure yetu. At the same time pia nina forceps hii ambayo itanisaidia kwa ajili ya kushika cover slip wakati nataka ni place. At the same time nina 70% ethanol ambayo nimeweka kwenye hii pasta pipette ili niweze kuidrop vizuri wakati wa kazi yake. Sasa ukiangalia upande huu pia nina organism wangu, nina fungal hawa, particularly ni molds. Leo tutakuwa tunadili na molds ambao ni multicellular fungi ambao tutafanyia examinations. Kwa tutakuwa na demonstration moja ambayo tutakuwa tunamfanyia demonstration ili tuende tukamwangalia kwenye microscope. Sasa nikianza procedure zangu naenda moja kwa moja kwa kuanza kuvaa gloves zangu. Lazima niwe protected. Fungal ni vimelea ambao ni very contagious, ni vimelea ambao wana sporulate. Kwa hiyo kama wana sporulate ni rahisi sana kunicontaminate. Kwa hiyo nahakikisha kwamba najiprotect vizuri kabla ya kuanza kudili na fungus. Kwa hiyo nachukua plate yangu moja hii hapa ambayo nitakuwa na deal nayo leo. Hii ni Sabouraud dextrose agar, lakini kwenye fungal examination tunaweza tukawa na Sabouraud dextrose agar, tunaweza tukawa na potato dextrose agar, tukawa na corn meal agar, tukawa na Czapek Dox agar. Zote ni media ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya analysis na examination ya fungal. Mwanzo tulikuwa tumeziseal ili ku prevent contaminate mazingira mengine. Kwa hiyo nimatatoa ile parafilm sealing tape kwa ajili ya kuexpose hao fungal wangu niweze kuwaona. Kwa tukiangalia fungal wangu ambao tunaongelea ni hawa hapa. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nafanya kazi ndani ya biosafety cabinet ili kuepusha nisiwe contaminated. Kwa hiyo hawa fungal wangu wanaonekana vile, kwa hiyo lazima ni describe wanavyoonekana. Kwa hiyo kama macroscopic appearance, kwa kuangalia upande wa nyuma, reverse appearance na frontal appearance. Kwa hiyo kwa hizo character ambazo tutaziangalia muda mwingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninakuwa na organism wangu pale na place pale at the center, nachukua glass slide yangu ambayo natakiwa nitumie, nachukua glass slide yangu alafu ile pale nakuja na label, yeah, nakuja naifanyia labeling kutokana na nature na huyo mgonjwa wangu. Kwa hiyo nafanya labeling kama ilivyokuwa label kwenye plate. Kwa hiyo ile pale ambayo day 1, day 0 au baseline ambayo tunaifanyia follow up kwa mfumo ule. Baada ya kuwa na glass slide yangu pale, nachukua dropper yangu ya Lactophenol Cotton Blue Stain. Kwa hiyo nikichukua dropper yangu Lactophenol Cotton Blue Stain, zimedesigniwa kwa kubreak. Kwa hiyo nikipress hapa, nikiminya, navunja ile dropper kama hivi. Kwa nikishavunja vile, basi naweza nika drop, naweka one drop, naweka drop moja pale kwenye slide yangu, kama vile naweka one drop ambayo ni significant drop, alafu naiweka dropper yangu pale. At the same time, baada ya kufanya hivyo, nachukua applicator stick yangu, nachukua applicator stick ile pale, alafu natafuta sellotape yangu, ambapo sellotape yangu ile pale nimewekea hiki kisurgical blade ili iweze kuishika vizuri isije ikapotea. Kwa hiyo nahakikisha naishika ile sellotape In such a way that katika procedure zetu za lactophenol cotton blue stain kwa kutumia hii cellophane au sellotape technique, kwa hiyo tunakuwa na sellotape yetu vile ambayo tunaishikiza na hii applicator stick. Kwa hiyo nimechukua nikaishikiza upande ule wa gundi hii applicator stick yangu, kwa hiyo nazungusha kidogo pale ili iweze kuishika vizuri, alafu nakata kipande ambacho ni approximately sentimita 2, nakata kile kipande cha sellotape, alafu najaribu kushikiza vile na hii surgical blade ili isijifunge, nikihitaji baadaye niweze kuitumia tena. Kwa hiyo nakuwa na kipande kile. Kwa hiyo hii technique kwa namna nyingine pia tunaita ni sellotape flag technique, kwa sababu inakuwa kama unatengeneza kitu kama kibendera ambacho kinaweza kutumika kwa ajili ya kushika wale organism. Sasa kabla ya kushika organism tunahakikisha tunaangalia upande ambao una gundi. Ule upande wenye gundi ndio utaenda kwa organism. Hii tunaitumia hii gundi kwa ajili ya kuchotea hawa molds ambao wako kwenye hii plate. Kwa hiyo nachukua plate yangu ile pale ambayo ina molds, alafu nailaza ule upande wenye gundi kwenye zile conidia. Kwa hiyo naweza nikagusagusa kidogo, nikigusagusa kidogo ili ziweze kushika, alafu baadaye naondoka na kisha kwamba imebeba wale organism. Kwa hiyo kama haijashika vizuri, kwa hiyo naweza nikarudia. Ni nzuri sana kuangalia kwenye sehemu ambapo kuna young growth kule. Kwa hiyo ikiwa iko wet sana, saa nyingine ni ngumu kidogo kubeba, kwa hiyo unaweza ukatumia needle kwa ajili ya kusupport. Lakini hapa mimi nimepata material ambayo yanaweza yakanisaidia. Baada ya kupata yale material pale, mimi nachukua hapa nina dropper yangu. Kwa hiyo nachukua ile flag na alei pale kwenye lactophenol cotton blue stain, na hakikisha kwamba inasambaa vizuri. Kwa naweza nikatumia 70% ethanol nikaidrop hapa kwenye applicator iliposhikiwa na gundi ili nirahisishe iweze kuachia. Kwa hiyo hii inasaidia tu kwa ajili ya hii gundi kuweza kuachia kirahisi. Kwa hiyo nikivuta tu hivi kirahisi tu ile gundi imeachia. Kwa hiyo baada ya hii gundi kuachia, hiyo applicator tutaidispose baadaye. Baadaye naacha ile slide yangu inaonekana vile. Kwa hiyo inakuwa na fluid iko pale ya lactophenol cotton blue stain. At the same time nimewekea tape ambayo ina organism ambayo iko intact, kwa hiyo ina stain. Sasa baada ya kuweka ile salt tape, basi nachukua tena dropper yangu ya lactophenol naweka juu ya salt tape ile, naweka one drop au mbili, na kisha kwamba naona it is significantly seen. Kwa hiyo iwe naiona significantly. Baada ya hapo nachukua cover slip, ambayo cover slip yangu pale naweza nikatumia forceps, okay, kama sitakuwa na namna rahisi ya kuitoa, lakini pia naweza nikatumia mkono kwa kuadjust vizuri. Alafu nachukua ile cover slip naiweka juu ya ile drop ambayo nimeweka ya lactophenol cotton blue stain. Baada ya hapo hii stain yangu ipo tayari kwa ajili ya kufanyia examination, alafu tunaipeleka kwenye microscope, tuna examine at times 40 objective, alafu baadaye tunatoa result na kuangalia morphological feature ambazo tumeziona. Okay, baada ya kufanya staining ya lactophenol cotton blue stain, nachukua naweka slide yangu kwenye stage vile kwa ajili ya kufanya observation, na kisha light inapita in between, alafu napandisha stage yangu mpaka mwisho juu kwa ajili ya kutafuta field. Then natumia fine adjustment knob ambayo mkono wangu wa kulia nashusha mpaka nipate field, ambayo hapo nishapata field na naona features za Fusarium ambao kuna macroconidia na microconidia ambazo kuna cellular ambazo ziko double cells, kuna single cells ya na hyphae za aina mbalimbali ambazo ziko pale, lakini ni feature ambazo zimekaa banana shaped conidia ambazo ni za Fusarium. Hizi feature ni za Fusarium species ukiangalia kwenye maji. Kwa kutumia msaada kwenye microscope, kwa kutumia msaada wa microscope phone attachment hii hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaona wote jinsi wanavyoonekana hawa organism baada ya kuwa stain na lactophenol cotton blue stain. Basi tuone. Basi hapo ndo jinsi wanavyoonekana. Ukiangalia hapa kuna conidia hizo za kila Fusarium, kuna macroconidia ambazo nakuta zina seli moja, lakini kuna nyingine zina seli zaidi ya moja, na hyphae za aina mbalimbali ambazo ni septate hyphae. Kwa hiyo basi hizo tunatumia katika kucharacterize na kujua fungal kama ni fungal aina gani. Kwa hiyo tukichanganya na character ambayo tutaipata kwenye culture media kule kwenye Sabouraud dextrose agar au kwenye potato dextrose agar au kwenye cornmeal agar, basi itatupa identity ya fungal, kujua ni fungal aina gani. Okay, kwa hiyo ndio concept kuhusu lactophenol cotton blue stain na jinsi tunavyoifanya kwenye idara ya microbiology. Asanteni sana.